Wakitoa michango yao katika kongamano la shamra shamra kuadhimisha siku ya wanawake duniani, wamesema umefika wakati wa kufanyiwa kazi mswada wa sheria hiyo kiuhalisia ili kuweza kuvikomesha vitendo hivyo vinavyolenga kuviteketeza vizazi ambavyo ni taifa la kesho. Wamefahamisha kuwa hatua ya utekelezaji wa sheria hiyo itawezesha walau kuiacha jamii katika mazingira salama.
Sote tunaungana wanawake wa wilaya ya Mfenesini ili mswada utiwe saini hata kesho. Hakuna cha kufikiria, tunaumia, tunateketea.
Tatizo wanaotekeleza sheria wanatuumiza. Sheria zinafuatwa, kwa sababu mpaka mtu unatoka nyumbani unaambiwa mpeleke hospitali kabla hujamfanya chochote, usimkoshe, usimfanye chochote, unampeleka hospitali. Ukishapeleka hospitali daktari akathibitishe, unampeleka kwenye dawati, unampeleka sijui wapi, kote huko unapita, si ndio sheria hiyo? Sasa inashindwaje ile sheria kutekelezwa?
Nimwombe Mheshimiwa Rais saini hii aisaini haraka sana, sheria hii aisaini haraka sana. Wanawake tunaumia, hatufanyi kazi za maendeleo, hatufanyi kazi zozote.
Mgeni rasmi katika kongamano hilo, mwakilishi wa jimbo la Kijitoupele Mheshimiwa Ali Suleiman Shihata, amesisitiza wazazi na walezi kuacha kumalizana kienyeji katika kesi za udhalilishaji ili kuvikomesha vitendo hivyo katika jamii.
Mtoe wito kwa akina baba wa rika zote, yani umri wote, waachane na vitendo hivyo mara moja. Na mtoe wito mwingine, mseme tu kwamba yoyote hamtomwonea aibu, awe shemeji, awe mjomba, awe baba wa kambo, yoyote atakwenda nje ya taratibu zetu na mila zetu na desturi zetu, huyo mtamuandama na.